Wakizungumza kwenye kikao maalum cha kumjadili mwenyekiti huyo kilichoitishwa na kamati ya ulinzi na usalama, wananchi hao wamesema hawana imani na mwenyekiti wao kwa kuwa yapo matukio ya mauaji na uharibifu misitu yamefanyika, ila hawakuona hatua madhubuti zikichukuliwa, kama anavyoelezea Rehema Juma, mkazi wa hapo.
Sisi mkuu wa wilaya, mwenyekiti basi tena, kwa sababu kijiji hiki mpaka sasa hivi sio la hifadhi tu, hata wananchi kuuawa hapa, wananchi wake waliomweka kwenye vitengo 6 wamekufa na mapanga, wengine na malungu, lakini halifanyii kazi. Mwenyekiti, hivi tunaumia sisi, unanyamaza sema jamani. Mimi kwanza hata mkiniambia leo kwenye uongozi toka, sina wasiwasi, nishajiweka sawa tayari. Sasa na ng'ombe mmempiga mateke kajiongeza kwenda kula majani. Kwa hiyo jamani, mkuu wa wilaya, mnadi leo umefika, maamuzi leo yapatikane.
Kamati ya ulinzi na usalama ilimpa nafasi ya kujitetea mwenyekiti huyo Bakari Mkwayu, ambapo amesema tuhuma za masuala ya mauaji, ujenzi na uharibifu wa misitu zote sio za kweli, ila ameshangaa wananchi wenzake kumtuhumu.
Mheshimiwa, nastaajabu sana kwa wananchi wangu leo, kumbe mimi natembea, wao wamepanga. Wao wamepanga, wamekaa kikao wakapanga kwamba waje waongee hili, lakini mimi uzuri wenyewe ninanukuza ushahidi, ndio shirikiana nao wapo hapa. Matukio yanapotokea nao shirikiana nao mimi ni wananchi, kwenda polisi, kwenda wapi, kufanya nini, tufanye nini, tufanye, tutashirikiana wote. Lakini leo mbele yako mheshimiwa, naambiwa matukio hayo yamekuwa ni zamu ya mwenyekiti, maana akisikia huko kapigwa kaweka mpunga mfukoni.
Afisa kutoka ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Handeni Patrick Katemba amesema mwenyekiti huyo ana tuhuma nyingi, hivyo kushauri kuachia ofisi ili uchunguzi ufanyike dhidi yake.
Wewe ni kiongozi, tumekuweka pale ili kusudi uweze kusimamia kwa niaba yao. Kwa hiyo kwa kila hatua ya kinachoendelea, rasilimali, usalama, mapato, shughuli za maendeleo, maana yake wananchi wana haki ya kupata, na wewe kama kiongozi unawajibika kufanya nini? Kutoa hizo taarifa.
Baada ya kusikiliza pande zote, mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Mchembe akaagiza kusimamishwa mwenyekiti huyo ili kupisha uchunguzi dhidi yake, huku akiomba viongozi wa CCM wilaya kufuatilia swala hilo.
Mwenyekiti wa kijiji umekuwa na tuhuma nyingi sana, lakini mwenyekiti wa kijiji anatokana na Chama cha Mapinduzi. Jambo hili sasa tunalipeleka kwenye vikao vya ngazi ya wilaya vya Chama cha Mapinduzi, na itakapothibitika pia na TAKUKURU kwamba mwenyekiti wa kijiji kwa namna moja au nyingine na wenye viti wa vitongoji mmehusika katika kudhulumu haki ya wananchi wa Gole, kwa kweli sheria itachukua mkondo wake. Sitaki kukutuhumu kwamba umefanya na sitaki kusema ukufanya. Acha vyombo vyangu vinishauri.
Wananchi hao wanamtuhumu mwenyekiti huyo kutochukua hatua baada ya kuuawa wenzao zaidi ya watano, msitu wa hifadhi kuvamiwa na kutoshirikishwa kwenye masuala ya shughuli za maendeleo ikiwemo ujenzi wa zahanati. Kutoka hapa katika kijiji cha Gole kilichopo kata ya Kang'ata, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.